Namna pekee ambayo inaweza kusaidia mambo yako yaweze kwenda kwa urahisi ni kuhakikisha unafanya maamuzi sahihi. Pengine kwako inaweza ikawa ni jambo la kawaida, lakini kuna baadhi ya watu hadi leo hii wanapata changamoto hasa inapofikia swala la kufanya maamuzi sahihi. Kupitia video hii nimekuandalia njia ambazo zinaweza zikakusaidia uweze kufanya maamuzi sahihi na kwa haraka kwa ni jambo lolote lile ambalo linakutatiza kwenye maisha yako. Jambo la kwanza ambalo unaweza ukalifanya ili uweze kufanya maamuzi sahihi ni kuhakikisha unabainisha jambo ambalo unaenda kulifanyia maamuzi. Pengine unaweza ukawa unahangaika, unashindwa kufanya maamuzi sahihi, kumbe hujui unaenda kufanya maamuzi kwenye jambo gani. Kwa hiyo hatua ya kwanza, bainisha kile kitu ambacho unaenda kukifanyia maamuzi. Kama maamuzi yako yamebezi kwenye swala la mahusiano, basi tunasema maamuzi yako utaenda kuyafanya kwenye engo ya mahusiano. Kama maamuzi yako yametaka ufanye mabadiliko kwenye swala zima la kibiashara, tunasema maamuzi yako unaenda kuyafanya kwenye nini? Kwenye engo ya biashara. Hivyo hivyo kama maamuzi yako unafanya kwenye engo ya taaluma, manake utakuwa umebainisha kwamba maamuzi yako utaenda kuyafanya kwenye nini? Kwenye engo ya taaluma. Jambo la pili, mara baada ya kubainisha jambo ambalo unaenda kulifanyia maamuzi, tunasema punguza machaguo au unasema limit your options. Kumbuka, unapokuwa na machaguo mengi kwenye jambo ambalo unaenda kulifanyia maamuzi, lazima upate mkanganyiko, unashindwa uchague lipi na uanze lipi. Kwa hiyo namna pekee ambayo inaweza kukusaidia ni kuhakikisha unapunguza machaguo. Ukishapunguza machaguo, manake unatengeneza uwanja wa wewe wa kufanya maamuzi sahihi na kwa haraka. Mfano, kama maamuzi yako unasema una mpango wa kufanya biashara na kichwani mwako una idea nyingi za biashara ambazo zinazunguka kichwani mwako, manake ambacho inabidi ukifanye sasa ni kupunguza zile idea za biashara. Baada ya kuwa na idea tano, unabaki na angalau idea mbili, halafu unapiga kura kati ya hizo idea mbili, ni idea ipi ya biashara ambayo unaenda kuifanyia kazi. Hiyo ni njia ya pili ambayo inaweza ikakusaidia uweze kufanyaje, uweze kufanya maamuzi sahihi. Jambo la tatu ambalo linaweza kusaidia ufanye maamuzi sahihi, tunasema amini au sikiliza sauti yako ya ndani. Kumbuka, mwanadamu amepewa uwezo wa kipekee. Kuna sauti ambayo huwa inazunguka kwenye kila maamuzi ambayo unaenda kuyafanya. Sasa ile sauti ya ndani ukiisikiliza vizuri, itakupa majibu ya kile ambacho unataka uende kukifanyia maamuzi. Ni kweli unaweza ukapokea ushauri kutoka kwa watu wengine, lakini sikiliza ile sauti yako ya ndani. Kwa ufupi, inakuwa imebeba majibu ya kile kitu ambacho unatamani kufanyaje, kukifanyia maamuzi. Jambo la nne ambalo linaweza ikakusaidia uweze kufanya maamuzi sahihi, tunasema tenganisha kati ya faida na hasara kwenye hicho ambacho unaenda kufanyaje, kukifanyia maamuzi. Kumbuka, kwenye kila maamuzi ambayo unaenda kuyafanya, ndani yake kuna uongo ambao unakuwa umejificha. Sasa namna pekee ya kubainisha huo uongo ambao umejificha ni kutenganisha kati ya faida na hasara ya hayo maamuzi ambayo unakuwa unaenda kuyafanya. Ukiona faida ni nyingi kuliko hasara, maana yake maamuzi yako ambayo unaenda kuyafanya yatakuwa ni sahihi. Lakini ukiona hasara ni nyingi sana kwenye maamuzi ambayo unaenda kuyafanya, tafsiri yake ni kwamba maamuzi ambayo unaenda kuyafanya yatakuwa sio maamuzi sahihi. Kwa hiyo ukishatenganisha faida na hasara, inakusaidia kubainisha uongo ambao unakuwa umejificha kwenye kila maamuzi ambayo unakuwa unaenda kuyafanya. Jambo la mwisho ambalo linaweza kukusaidia uweze kufanya maamuzi sahihi ni kuhakikisha unachukua hatua kwenye hayo maamuzi ambayo unatarajia kwenda kuyafanya. Kumbuka, kulifikiria jambo moja kwa muda mrefu pasipo kulifanyia maamuzi au kulichukulia hatua, manake jambo hilo litabaki pale pale na hautafanyaje, na hautakuwa umetatua changamoto ambayo inakuwa iko mbele yako. Kwa hiyo namna pekee ambayo itakusaidia uweze kufanya maamuzi ambayo ni sahihi na kwa haraka zaidi ni kuhakikisha unachukua hatua. Kama ulipanga kufanya biashara na umefanikisha kuchagua zile biashara ambazo au ile biashara ambayo unaenda kuifanyia kazi, manake hatua ya mwisho sasa ni kuanza kuchukua hatua. Manake unafanyia kazi lile jambo ambalo unafanyaje, umeenda kulifanyia maamuzi. Na ukifanikiwa kufata hizi hatua zote ambazo nimekuelekeza, basi utakuwa kwenye nafasi ya kufanya maamuzi sahihi na kwa haraka kwenye changamoto yoyote ile ambayo inakuwa inakutatiza kwenye maisha yako. Baada ya kusema hayo, asante kwa kunisikiliza. Stay safe.